Ni vizuri ukawa unajiuliza maswali muhimu mara kwa mara ili yaweze kukurudisha kwenye barabara, kwenye ramani, kwenye reli. Ni vizuri ukawa unajiuliza maswali muhimu. Ni maswali yapi? Kaa unitazame kwa makini, naamini hautatoka bure kabisa. Mimi naitwa Janeth Soka. Mimi ni mkufunzi wa eneo la kujitambua, maendeleo binafsi, malezi pamoja na uchumi na fedha. Lakini pia ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ambayo inaitwa Jamii Inakuhitaji Foundation. Siku hii ya leo nimekuja na somo zuri sana kuhusiana na namna ya kujifanyia tathmini. Ni vizuri wewe unajiuliza maswali mara kwa mara ili ujue unaelekea wapi, kwa sababu maisha bila kujua unapoelekea utaona sehemu yoyote ni sawa. Mfano ukasema mimi natoka hapa naelekea kituo cha basi. Ukishajua hivyo, maana yake ukutana na mtu akikupigisha story nyingi utamwambia ah, samahani, ninaelekea mahali nisije nikapita na basi. Kwa hiyo usipojua unaelekea wapi utatumia muda sehemu zisizo sahihi. Swali la kwanza na eneo muhimu la kujiuliza, mimi nataka nifike wapi? Je, hii sehemu nilipo ni sehemu sahihi? Kuna watu wengi sana wanajua wanapoenda, lakini hawapigi hatua ndogo ndogo kuhusiana na kule wanapotaka kwenda. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anajua kabisa nataka kuwa mfanyabiashara bora na mzuri, lakini mpaka sasa hivi anaogopa kufungua biashara, anaogopa kuuliza hata gharama, lakini ana malengo na matamanio ya kufanya hicho kitu cha eneo la biashara. Kwa hiyo lazima ujue unataka ufike wapi na hiyo eneo uliopo ni sehemu sahihi. Kama sio sehemu sahihi, unachukua hatua gani kufika kule ambapo unataka kwenda? Kwa hiyo ni vizuri ukajifahamu. Lakini pia ukijua unapoelekea, unaweza ukasubiri kwa muda tu, pengine ukawa unajitafuta au unafanya vitu vya wengine, unajitoa kwenye mambo ya wengine, ukiwa unajiandaa, unakusanya taarifa za kufungua cha kwako na kufanya cha kwako kiwe kwa ukubwa na ubora mzuri. Kwa hiyo kujua unapoelekea ni jambo muhimu sana. Usizubaishwe na miendo ya watu wengine. Tembea kwa namna yako, tembea kwa spidi yako ili uweze kufanya vitu kwa ubora, ukubwa na uzuri zaidi. Lakini swali lingine muhimu la kujiuliza, hiki ninachokifanya leo kina mahusiano yoyote na kule napotaka kwenda? Pengine unatamani kujiajiri, lakini leo au sasa hivi umeajiriwa. Je, una mahusiano na kule unapotaka kwenda? Kuna ujuzi unauongeza, kuna fedha unaipata itakusaidia kufungua kule. Kwa hiyo hayo ni maswali muhimu ya kujiuliza mara kwa mara ili uweze kujua unawezaje kujitengeneza ili kwenda sawasawa na kule ambapo unatamani kufika. Lakini pia swali la tatu la muhimu la kujiuliza, hichi ninachokifanya ninaweza kukiboresha, nikakifanya kwa ukubwa zaidi? Hilo ni jambo muhimu na bora zaidi kwa kuzingatia kwamba hicho unachokifanya ukakiboresha kiweze kuwa bora, kikubwa na kwa uzuri zaidi. Na eneo la nne na eneo la mwisho kabisa, je, hawa watu wangu wanaonizunguka ni watu ambao wanachangia malengo yangu? Mimi kesho nitakuwa nani? Nitakuwa na mafanikio kwa kiwango gani? Kwa sababu watu wanaokuzunguka wanahusisha, watakupa fursa za wewe kwenda mbele au kurudi nyuma, watakupa akili ya kupambana au watakudumaza. Kwa hiyo hakikisha unajizungushia watu sahihi wanaofanana na kile ambacho unatamani kukifanya au pengine ndio unakifanya sasa hivi. Endelea kutunza hayo mahusiano na kuyaimarisha yawe bora sana. Ukweli ni kwamba kutembea tu bila kujua unapoelekea kuna uwezekano mkubwa wa kupotea au kutofanikisha kabisa hicho ambacho unakifanya. Kwa hiyo kila wakati jiulize maswali haya, unaelekea wapi, na ujifanyie tathmini binafsi bila kusubiri mwisho wa mwaka au bila kusubiri muda mrefu, ili uweze kujirekebisha na kurudi kwenye mstari wewe mwenyewe katika eneo lako. Mimi naitwa Janeth Soka. Usisahau kunifuatilia katika page yangu ya YouTube ambayo ni kwa jina la Janeth Soka, lakini pia mitandao ya kijamii Facebook, X, Twitter, LinkedIn kwa jina la Janeth Soka na Instagram kwa jina la Soka Janet Deo, lakini pia page ya Foundation Jamii Inakuhitaji Foundation. Na mimi nakwambia ya kwamba 2025 bado tuna mengi ya kujifunza. Karibu sana.